Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, kwenye masuala ya soka hapa nchini mambo kama hivi hayatulii. Ndani ya klabu ya Yanga mambo yamekuwa ni mazito. Sasa tena kwa mara nyingine wanafikishwa FIFA kuhusiana na masuala ya madeni. Tunakumbuka mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Africans Amissi Tambwe aliwafikisha Yanga kwa madai kwamba anawadai fedha zake ambazo alikuwa bado hajawalipa. Lakini baadaye tukaona Yanga wanafunguka kuhusiana na ishu hiyo ya Amissi Tambwe kwamba masuala yake ya zile fedha atalipwa kidogo kidogo. Baada ya masuala hayo tukaona yanamalizika. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walitajwa kwamba nao wana madai na klabu ya Yanga. Tunakumbuka Andrew Vincent Dante alitajwa, lakini pia tunakumbuka Yikpe Gislain naye pia alitajwa kwamba ana madai na Yanga. Lakini pia Kelvin Yondan naye alitajwa kwamba ana madai na Yanga. Hivyo masuala hayo ndani ya Yanga yamekuwa yanajirudia mara kwa mara. Sasa winga mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Africans Patrick Sibomana ameibuka na kudai yupo kwenye mpango wa kuifungulia mashtaka klabu ya Yanga kwenye shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa kile alichokieleza kuwa ukiukwaji wa makubaliano ya malipo ya stahiki zake. Hii inakuja ikiwa ni siku chache baada ya FIFA kuitaka Yanga kumlipa aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo Amissi Tambwe. Sibomana alichezea klabu ya Yanga msimu wa 2019-2020. Patrick Sibomana lakini pia amefunguka. Tulikubaliana kwamba Yanga wanilipe fedha zangu za usajili ambazo zilibaki kiasi cha dola 10,000, kiasi cha shilingi milioni 23. Kwa kuwa niliishi nao vizuri na nilijua timu ilikuwa haina fedha, tulipanga wanilipe kwanza fedha kwa miezi mitatu pamoja na fedha ya usajili ambayo jumla yake ni dola 16,000, shilingi milioni 36.9 ambayo nilikatwa kodi hadi kufikia dola 14,500, shilingi milioni 33.4. Tukakubaliana kwamba wangenilipa Oktoba 30 mwaka jana, ambapo walinipatia dola shilingi 3,000 milioni 6.9 na ikabaki dola 11,500 shilingi milioni 26.5, ambapo niliwaambia wanipatie zote, lakini cha kushangaza walinitumia dola 1,500 shilingi milioni 3.4, na mwezi Januari mwaka huu wakanipatia pesa iliyobaki, ambapo deni likabaki dola 4,000 ambapo shilingi milioni 9.2. Nilikwazika kwa sababu walikuwa wakinilipa kwa muda wanaotaka na kwa kiwango wanachokitaka. Kila nikiwatafuta viongozi wamekuwa wakiniambia kwa nini na waandikia barua mara kwa mara, wakati inawezekana nikarejea kwao siku moja. Mimi naona wananionea kwa kutofuata makubaliano tuliyokuwa nayo na sijui kwa nini. Hivyo kwa sasa tayari nimewaandikia barua TFF, na kama swala langu litakuwa halijapatiwa ufumbuzi hadi kufikia Machi 1, basi sitakuwa na njia nyingine zaidi ya kupeleka malalamiko yangu FIFA. Kiukweli nisingependa kufika huko, lakini nadhani wao ndio wananisukuma kufanya hivyo. Lakini pia alipotafutwa kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga Haji Mfikirwa azungumzie ishu hiyo, alisema taarifa kuhusiana na madai ya Sibomana tunazo, hivyo tunashughulikia. Lakini pia ulipotafutwa uongozi wa TFF kuthibitisha taarifa hiyo, ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo alisema kwa upande wangu siwezi kusema lolote kwa sasa mpaka pale nitakapopata nafasi ya kuwasiliana na kamati ya sheria kuhusiana na hilo. Sasa tunaona ndani ya Yanga masuala ya madai yamekuwa yapo mara kwa mara.
Tunaona upande wa Patrick Sibomana naye anataka kuwafikisha Yanga FIFA kwa ajili ya madai yake. Juzi tu hapa swala la Amissi Tambwe limetolea ufafanuzi, lakini pia swala tena la mchezaji mwingine linakuja la Patrick Sibomana linataka pia litolewe ufafanuzi. Sasa tunaona ndani ya Yanga masuala kama haya yamekuwa yanaendelea mara kwa mara. Lakini pia kwa upande wako unaweza kutoa maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia na kukitazama kupitia Swahili Media, kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya kikosi au ndani ya klabu ya Yanga. Madai yamekuwa ni mengi. Tunakumbuka Andrew Vincent Dante, Amissi Tambwe, Kelvin Yondani, baadhi ya wachezaji mbalimbali wamekuwa wanailalamikia klabu ya Yanga kuhusiana na madai. Huenda kwa sasa hivi mambo ni magumu ndani ya Yanga, hivyo madai yamekuwa mara kwa mara, timu inataka kujengwa, lakini bado madai ya wachezaji yamekuwa ni mengi. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Sherito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.